Nimekumbuka.
Kitu gani tena?
Nakumbuka watu wawili tukutana nao pale.
Ah, wale niliowasalimia pale. Wamefanyaje?
Kaka mmoja pande wa huku yule. Anamtuma Najma, anatuma na mimi. Anatutuma ili tuje kukwambia nakupenda.
Anawatuma nini?
Ndio hivyo.
Twende.
Karibu bwana, tukae pumzike kidogo.
Sina haja ya kukaa. Hivyo kaka, unajitambua kweli? Na utu uzima wako huo wa kutuma vile vitoto vidogo kuja kuniambia kuwa unanipenda. Hivi ushinde kunitafuta mwenyewe kwa muda wako? Sikia nikwambie, wale ni watoto wadogo, umri wao bado haujafika wakwambia vitu hivyo. Wakati wao ni bado. Kumbuka hilo. Tabia yako sijaipenda. Naomba ujirekebishe. Umenielewa?
Samahani basi kama nimekukwaza, naomba unisamehe, sababu mimi mwenyewe nakupenda.
Sikia nikwambie. Hayo mengine hayajanileta hapa. Lilonileta ni ile moja na nishakwambia nitafute kwa muda wako.
Kwa kweli vile. Ehe, nimekumbuka niwaambie. Mwenzio Najma.
Amna bwana, alimtuma yule mkaka.
Wewe una ushahidi gani kama ametuma? Kwanza yule baba mzima atamtumaje mtoto mdogo? Dadake amtuma aende kusema na lile baba. Hata wewe inakuingia akilini? Inakuingia? Hata kwanza yule pale dada yake Shadia. Na tabia mbaya yule, mambo yake. Sikilizeni tu, yaani uzuri wote lakini mambo yake hayaendani na tabia zake. Alafu kwanza tena nimekumbuka. Dada yake Najma kamfuata yule mkaka kamchamba. Unajua kamchamba? Yaani kamsema hadi yani sijui nikwambiaje. He, yaani alivyosema tena mzee mzima limemshuka shu.
Acheni mambo ya kitu zima, kwanza mimi nina njaa sana kae.
Lione linalo. Kashasikiza umbea umeanza kuisha ndo linataka kuondoka kwa hiyo.
Shadia mdogo wangu, leo nimeamua kuongea na wewe kwa sababu mimi ndo kaka yenu. Sawa? Na hamna kaka mwingine. Sasa mdogo wangu, kuna kitu kimoja nataka nikuhusie leo. Kwa sababu wanatafuta nafasi sana kuongea na ninyi nakosa. Wadogo zangu someni. Sasa wewe dada yako yule achana naye. Tumeelewana? Wewe soma mdogo wangu, bado mdogo kabisa. Sawa? Hayo mambo mengine yatakuja baadaye. Soma sawa? Yaani nikisikia pumbavu kwa kweli mimi napiga. Sitaki ujinga bwana. Sababu huwa nikiwasema hapa bi mkubwa anakuja juu. Naomba usome mdogo wangu. Tumeelewana?
Ndio.
Sio ndio unanisikia au unanielewa? Ah, unanielewa eh? Kama unanielewa, wewe unaniahidi nini? Utasoma kwa bidii eh? Sasa nikisikia ujinga ujinga nikufanyaje? Nikupige? Asante. Nenda ndani. Ujinga.
Wewe ndo kama hivyo.
Kitu kama hicho sasa inatakiwa uvae sio kama hapo mimi na chat watoto wazuri kama makifu nini.
Da. Ehe, Shadia njoo. Afadhali hata vipi kakako? Kaenda wapi? Wewe unavyoenda nyumbani hivi unawezekana ukamkuta. Basi ukimkuta mwambie asitusahau bwana, sisi ndugu zake. Katutenga sana mpaka hadi tunataka kumsahau. Sawa? Mwambie asitusahau sana bwana, si ndugu zake, mwambie aje tumuone.
Tuna siku nyingi hatujamuona.
Kwani wewe unamjua?
Mdogo wake Ezekiel.
Ha, Ezekiel rafiki yetu?
Sasa
Yeah.